Hali gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na DC Mwijaku pamoja na akiwa na familia yake, lakini ujumbe au kidogo kinapondwa kwenda kwa msanii Diamond Platnumz. Tupo na Harmonize, sorry Mwijaku, tupo na Mwijaku, vile vile tupo na Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku bana hapa ameweza kuposti picha alafu na video ikimwonyesha yuko yeye, mke wake pamoja na mtoto wake Marichui, mtoto wake ndo Marichui, alafu na huyo mke wake pia, alafu na Mwijaku. Unaona wamependeza sana watu, kwa sababu wote baba ni Simba. Kwa hiyo kama baba ni Simba ameamua kuwapandikiza mpaka familia nzima, mtoto Simba, mama Simba, wote ni Simba, kwa sababu yeye Mwijaku anashabikia Simba. Kwa akasema kwamba lazima familia yangu yote mshabikie timu ambayo mimi naishabikia, na la sivyo kama tena kinyume na mimi huenda kuna chochote kinaweza kutokea. Sasa kaja akaposti video ikimuonyesha akiwa anatembea na mtoto wake na kuja kuandika ujumbe, na mara nyingi jumbe zake anaandika ujumbe, imagine hapa yupo na familia yake, lakini anaenda kumrushia vijembe msanii Diamond Platnumz. Mpaka unaanza kujiuliza hivi huyu mwamba na Diamond shafanyana nini? Unajua zile. Kwa mpaka utasema kwamba ndio maana Diamond alizingua sana kipindi kile alipokuwa na kesi, alipokufungulia Tanasha Donna kesi ya kulazimisha kusema kwamba yule mtoto ni wa kwako, afu akakusamehe. Wanadai kwamba bora tu muone angekufunga moja kwa moja na sio kukusamehe, kwa sababu unaonekana unakuwa unafanya vitu vya ajabu afu anakuacha mwamba. Hebu kwanza tuangalie video ambayo kaiposti Mwijaku akiwa na familia yake, alafu tuone aliandika nini kwenye caption, alafu na watu wanasema nini juu ya hiyo video yake na hicho kijembe. Kama hivyo kuangalia video, Mwijaku akaja kusema kwamba alafu anatokea mpumbafu mmoja ananifananisha mimi na Mwambino. Mwambino siku zote huwa ni Diamond Platnumz. Mwambino huwa ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukisikia Mwambino kwa Mwijaku ujue analengwa Diamond Platnumz. Ukisikia Maharamia kwa Mwijaku ujue analengwa Diamond Platnumz na Wasafi yote kiujumla. Ukisikia Sadala analengwa Diamond Platnumz. Sasa hapa sema kwamba alafu anatokea mpumbafu mmoja ananifananisha mimi na Mwambino, nina maisha ya furaha kuliko yeye na ushirikina wake. Nina maisha ya furaha kuliko yeye na ushirikina wake. Na anasema kwamba ushirikina wake, anasema this quiet time na familia yangu, evening walking, kwamba walikuwa ni muda fulani bora, muda fulani mzuri wa kutembea yeye na familia yake jioni ile, unajua wanafanya mazoezi ya kutembea wakiwa familia kama familia. Akasema kwamba kuna msukule wa toleo la mwisho kaachwa, mwambieni aje ajifunze maisha ya ndoa toka kwa DC. Kwamba kuna msukule, si nani huyo kaachwa jamani, naitwa msukule, lakini nakwambia kwamba asitokee mpumbafu mmoja anifananishe maisha yangu mimi na Mwambino, nina maisha ya furaha kuliko yeye na ushirikina wake. Kwa Diamond ni muwanga kulingana na maelezo ya DC kwamba ni muwanga. Na ipo siku DC watakuja wakuweke mbaloni, kwa sababu kila siku nakuona mwataki kwa maneno, unamwongea kwa maneno, afu mwamba na kuacha. Na ipo siku atachoka, atasema kwamba sasa hii ni point ya kusema kwamba hapana, lazima nikufanyie na mimi hiki, utakuja ujutie sana. Huyo akaja kusema kwamba nani kaona shape haina ushirikiano na miguu? Kwamba shape ya Mwijaku, ya mke wa Mwijaku haina ushirikiano na miguu. Wanasema kwamba kabisa shape haijakaa sawa. Wanasema kwamba ikiwa sawa ya kwako inatosha. Shape ambayo haijakaa sawa ipo nyumbani inalea familia. Shape iliyokaa vizuri ipo inadangia wanaume, bado haijapata sehemu ya kukaa, itulie. Kwa hiyo shape kama ni mbaya basi hiyo ni ya kwake yeye, mke wa Mwijaku. Wanasema kwamba haijakaa vizuri kiukweli, tuseme tu ukweli. Wanasema kwamba watu watakuja wakufanyie kitu kwa mkeo huyo, hutoamini, endelea kukitafuta, one day utakipata. Kwamba Mwijaku wewe endelea kuwa unaongea sana, watakuja kufanyia kitu kibaya, hautokuja kuamini hata siku moja, hautokuja kukaa ukaamini hata siku moja. Unasema kwamba watu watakuja, okay, nimerudia. Unasema kwamba kaka hi family. Unasema kwamba hapo Msukule angeomba awe yeye. Unasema kwamba ila sio poa ise. Unasema safi sana. Unasema kwamba fall back. Huyu anasema kwamba wanyoshe. Unasema kwamba mshenzi unaishi sana, utanyoka mwaka huu. Unasema kwamba ila wewe Mwijaku kuna kitu ambacho unakitafuta kwa Diamond Platnumz, ipo siku utakipata. Huyu akasema kwamba Msukule lini ukaishi na mke wewe Mwijaku wewe. Unasema kwamba DC ya kwio. Unasema kwamba DC gani, labda CD. Eti wewe sio DC, wewe ni CD. Unasema kwamba mpuzi wewe, una maisha gani sasa ya kumzidi Diamond? Acha upuzi wewe. Unasema kwamba mke mzuri ila tumiguu sasa jamani tu ajabu. Unasema kwamba jamani, jamaa una mke mzuri lakini sasa akili yako imekaa ovyo ovyo kama matope kabisa. Kwamba una mke mzuri lakini akili yako sasa Mwijaku hawaielewi wana. Unasema kwamba eti kaachwa kwa sababu hana zile nguvu za sijui za nini. Okay, hapa naona kwenye ujumbe wake hapa Mwijaku anaweza kawa anamzungumzia Haji Manara ambaye kaachwa na mke wake, inasemekana wameachana. Ndio maana namwambia kwamba njoo ujifunze mahusiano kwangu. Nikupe tips za maisha yanayohusiana na mahusiano, ujifunze upate skills nyingine kutoka kwangu. Unasema kwamba eti kaachwa kwa sababu okay, unasema kwamba bro hapo wewe ndio mjamzito au mwanamke, maana naona tumbo kubwa afu mwanamke ana tumbo. Brother, fanya mazoezi wewe. Wasema kaka hapo umeua mazima kuanzia wewe Shemela na dogo hapo, noma sana, umependeza sana. Wasema kwamba eti ni ushirikina wake, amejifunga mpaka kuoa, raha sana ise. Diamond atakuwa kweli ni mshirikina. Eti kashazuiliwa mpaka na kuoa. Unasema kwamba Mwijaku umetisha sana brother. Unasema kwamba mmependeza sana ila mtoto amekuwa sana huyo. Unasema kwamba DC wa Insta ni moja tu Tanzania nzima na anaenjoy maisha yake, hana wasiwasi. Unasema kwamba Mwijaku wanatafuta Mwambino, Mwijaku wanamtafuta, unamtafuta Mwambino na mbwa au? Wanasema kwamba Manara kaachika bwana, mswaki hataki kupiga meno kama ngisi. Mke gani atakubali? Nijibu ni vimbe DC wangu. Wanasema mbwembwe zote hizo demu wako anatumia iPhone 8. Acha upuuzi wewe. Usitulingishie mke wako huyo, hana hata pesa kumbe. Lakini simu sio kipimo cha pesa jamani. Mtu anaweza kutumia hata Nokia ngoloka, simu zile za simu za torch zile, lakini akawa na pesa nyingi sana. Sasa Mwarabu toleo la mwisho huyo si pumba tu. Sasa kwamba na yeye na vitu jamani. Sema mbwa wewe, toa ushoga hapa. Sasa hivi ulikuwaga mwaka gani kweli, au hivi ilikuwaga mwaka gani kweli? Nilikuwa bado mdogo, sema nilipata uhuru 2011 ndo nchi ya mwisho. Sikaandika nini? Kiukweli umependeza sana na mkeo, mko vizuri sana. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Mwijaku DC kama DC. Wewe sijui na maoni gani, unaweza comment yako na sitapita nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii, usisahau kusubscribe kwa sababu unapata taarifa zote ambazo sisi tunakupatia kila siku kila wakati.